Hapa mimi nitaongea tu yale machache ambayo mimi na wenzangu timu nzima ya EMD ya tiba ya magonjwa ya dharura akiwepo madaktari na wauguzi walichokifanya. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2024 mida ya saa 3 usiku tulimpokea huyu mtoto kwa jina ambayo ni Maliki Hashim, na aliletwa pale idara yetu ya tiba ya dharura na ajali na wenzetu wa hospitali ya binafsi iliyoko Goba inaitwa B&B, lakini pia alikuwa na mama yake. Wakati mtoto anakuja alikuwa na hali mbaya sana, tunasema ni hali ya mahututi, kwa sababu kwanza alikuwa amepata majeraha makubwa ambayo alikuwa yako shingoni na yote alisababishwa na kitu chenye ncha kali, na haya majeraha yalisababisha mtoto huyu kuwa njia yake ya kupumulia, mfumo wa hewa ilikuwa imekatika kabisa. Lakini pamoja na hayo alikuwa amekatwa shingoni karibia yote mbele na nyuma, kwa alikuwa amevuja damu nyingi sana. Kikubwa ambacho timu ilikifanya ni kuokoa maisha. Lengo letu kubwa katika idara ya tiba ya dharura na ajali ni kuokoa maisha. Kwa kikubwa ni kuwa timu ilienda moja kwa moja kwa mtoto na moja kwa moja walianza kwanza kuhakikisha kuwa wanarudisha hali yake ya upumuaji. Cha kwanza ilikuwa ni kutafuta kile kipande ambacho kilikatwa cha upumuaji na kutafuta mpira na kuingia kwenye mapafu na kuhakikisha kuwa upumuaji wa mtoto unarudi, na walimweka kwenye mashine.
Kama ambavyo mwenzangu ameongea Dr. Juma Mfinanga, baada ya kwamba wameshamstabilize mtoto, sisi tuliitwa. Na kazi yetu sisi kama madaktari wa koo na shingo ilikuwa ni kufanya urekebishi kwenye hiyo sehemu iliyokuwa imekatwa kabisa. Kwa sababu kama mlivyosikia, kile kitu chenye ncha kali kilitenganisha koo kabisa. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni kazi ya kwenda kurudishia koo likae vizuri, lakini pia na jeraha la nyuma ambalo lilikuwa ni kubwa nalo kuliweka vizuri. Kwa hiyo kwa kushirikiana na timu yetu ya madaktari wa upasuaji wa shingo na wa ganzi kwa maana ya usingizi, tiba usingizi na wauguzi, tulimchukua Malik tukampeleka kwenye vyumba vya upasuaji, na kama mnavyoona hapo anapopumulia, tukatafuta kwanza njia nyingine ya kupumulia ambayo ndio hiyo ambayo anapumulia sasa hivi, tukaiweka vizuri, maana tulifanya tracheostomy kwa ajili ya kusecure ile njia ya hewa, na baada ya hapo tukafanya sasa upasuaji wa kurekebisha kwa kuweza kuunganisha ile njia ya koo ili baada ya hapo aweze kurudia kwenye hali yake ya kawaida, pamoja na kurekebisha jeraha la nyuma ya shingo ambalo tunasema lilikuwa limefika kabisa kwenye mfupa wote wa mgongo.
Malik tumekaa naye hospitali ya Muhimbili tangu amekuja mpaka sasa hivi, jumla ni siku kama 23, 24. Lakini katika muda huu wote Malik amekaa kwetu sisi ICU kwa siku 13. Tulianza kumwona Malik akiwa yuko kitengo cha huduma za dharura, na kuanzia hapo baada ya mtoto kutoka pale akaja kwetu, na sisi tuliendelea pale ambapo wenzetu waliishia wa kitengo cha dharura kuhakikisha kwamba mtoto anaendelea kuimarika kabla hajafanyiwa operation. Maana lazima kwanza mtoto awe katika hali ambayo iko salama na aondoke katika uhatari wa kupoteza maisha ili aweze kuendelea kufanyiwa operation nyingine. Na vivyo hivyo Malik akaenda kupata operation yake ile, na tukaendelea kumhudumia tukiwa tunashirikiana na wataalamu wengine. Tumeshirikiana na wataalamu wa lishe kuhakikisha kwamba mtoto anapata lishe ambayo ni bora kwa ugonjwa wake, lakini pia watu ambao wanafanya mazoezi, watu wa physiotherapia kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kurudi kuweza kucontrol shingo yake vizuri pamoja na kuweza kusimama na kutembea. Na hakika mtoto sasa hivi yuko katika hali nzuri, anaweza kula na ongea na vitu vyote hivyo. Tunashukuru sana kwa kweli, tumeweza kushirikiana na timu zote hizi. Manesi wangu pale ICU walikuwa wanafanya kazi kubwa sana pamoja na madaktari kuhakikisha kwamba Malik hayuko tena katika hatari. Na sasa kama mnavyomuona Malik, mnaweza mkaona kwamba ni kazi kubwa sana imefanyika, na tunashukuru kwa ubobezi na support ya hospitali, lakini pia kwa Watanzania wote na serikali kwa ujumla. Asante.